Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji, popote pale mlipo duniani, amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari uwe juu yenu popote pale mlipo. Tukianza kipindi kipya kabisa, kipindi ambacho kinaitwa Jukwaa la Istiqama. Kipindi hichi kitakuwa na wageni mbalimbali wakizungumzia fani mbalimbali, na leo bila shaka Muislamu anaelewa vizuri kabisa kwamba Muislamu ni mwenye kuchukua tahadhari katika kila jambo, bal katika maisha yake yote anatakiwa achukue tahadhari kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Na vile vile Uislamu ukatukataza kabisa kutupa nafsi zetu katika maangamizo, na akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluk, wala msijitupe kwa mikono yenu katika maangamizo. Na kipindi cha leo kitazungumzia hilo hilo, vipi Muislamu ataweza kuchukua tahadhari mbalimbali hatimaye ajikute katika salama na amani katika maisha yake yeye na familia yake na bal hata na jamii ambayo inayomzunguka. Tutakuwa leo na mgeni ambaye mtampenda na mtamjua, lakini pia mtamjua baada ya mapumziko mafupi. Kaeni hapo hapo, kaeni na channel yenu inayokupendeni, channel ya Istiqama.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji, tumerudi tena katika sehemu yetu ya pili. Nafikiri mpata hamu kubwa ya kumjua ni nani mgeni wetu mpendwa ambaye ni Sheikh wetu, mwalimu wetu Sheikh Musallam bin Rashid Al-Khaifi. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, salama, alhamdulillah.
Umeinawirisha channel yako inayokupenda, channel Istiqama.
Asante sana kwa kunialika tena katika kana hii, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufae na atujalie watu wafaidike inshallah.
Amin. Amin, amin, amin. Vile vile Sheikh wangu, bila shaka mtazamaji leo anapenda kujua tahadhari nyingi kabisa. Kwanza kabisa tungependa kumjua kiundani kidogo Sheikh Musallam Al-Khaifi katika upande wa fani ambayo anayoitambua zaidi ni mtu gani, ni nani Sheikh Musallam Al-Khaifi?
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi hichi na kushukuruni kwa kuniita tena. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kusema yanatufaa na yanawafaa wengine.
Amin, amin.
Mimi alhaqiqa alhamdulillah nimeanza kazi yangu katika mambo ya kuzima moto.
Mashaallah taala.
Mambo ya kuzima moto muda mrefu katika kampuni za petroli.
Ndio, ndio, ndio.
Halafu nikaingia katika mambo ya usalama na safety na kama wanavyosema kwa kizungu occupational health, mambo ya siha za kazini.
Naam. Mashaallah taala.
Na alhamdulillah niko katika hii kazi sasa hivi takriban miaka 35.
Mashaallah taala, mashaallah taala.
Kwa hivyo nimekuwa kama ni babu yako Sheikh Rashid. Kwa hivyo alhamdulillah, na kazi yetu hii ni kuwafahamisha watu kama ulivyoanza katika halaka hii, vipi kuchukua tahadhari.
Naam. Ndio. Bila shaka.
Tunajua katika Uislamu tunahitajia tuchukue tahadhari, lakini watu wengine baadhi yetu tunahitajia zaidi kufundishwa yale mambo ya kuyafanya ili tuwe tumechukua tahadhari.
Naam, naam.
Naam.
Na bila shaka wengi wetu huenda baadhi ya mambo tukawa tunayajua, lakini pia ukumbusho kama alivyosema Subhanahu, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Naamini kwamba katika kipindi chetu hichi tutaelimika wengine na wengine tutakuwa ni wenye ukumbusho wale ambayo tumeghafilika nayo. Shekhe Musallam Al-Khaifi, tunapozungumzia swala la ujenzi wa nyumba, ni misingi ipi ambayo Muislamu atakiwa aichukue au mtu kwa ujumla, kwa sababu channel Istiqama ni channel ya watu wote ulimwenguni, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aibarikie. Ni misingi ipi ambayo atakiwa Muislamu au mtu au aichukue ili ahakikishe kwamba anaanza palipokuwa pasawa anapotaka kujenga nyumba yake?
Naam, katika kujenga nyumba kusema ukweli kuna hatari nyingi ambao sisi tunaghafilika baadhi ya mara hivi tunapoanza kujenga.
Naam.
Kwanza, kitu cha kwanza inatakiwa mtu unapotaka kujenga nyumba, kama tunavyojua tunavyofundisha kwenye Uislamu, kustakhir.
Naam.
Ufanye istikhara ili upate kujua pale unapotaka kupajenga ni pazuri kwako, si pazuri. Hiyo kitu cha kwanza kabisa.
Masha Allah.
Kama naam.
Wanasema aljar qabla ad-dar.
Kwa hivyo
Jirani kabla ya nyumba.
wewe hujui singe utajenga mahali halafu litakuja factory la mambao likaja likawaka moto ikatku nini, hujui nani atakuwa jirani yako kama unavyosema.
Na naam.
Kwa hivyo sisi kuna mambo hatuyajui, tunamuomba Mwenyezi Mungu kabla hatujaanza kujenga tufanye istikhara kama tulivyokuja katika hadithi ya masahaba kwa Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam anatufundisha istikhara katika kila kitu kama anavyotufundisha sala.
Naam. Allahu kulli, naam, bila shak.
Hiyo kitu cha kwanza. Ya pili, taban, nguzo ya pili ni kumwomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Masha Allah taala.
Uombe Mwenyezi Mungu kwa akujalie baraka katika mahali unapotaka kupajenga na kuwa uishi kwa salama na upate majirani wazuri na yote yanotakiwa katika mambo ya dini.
Naam. Naam.
Kitu cha tatu ni kwenda kupatizama pale mahali. Kama wewe mathalan ni unataka kujenga nyumba ukae wewe mwenyewe, sio pa kukodisha, na unajua utakuwa na watoto wadogo, hal pale mahali unapahisi kuwa ni pahali kuzuri kwa watoto?
Ndiyo. Naam.
Yani mtu mwingine unacho kiwanja kiko kwenye jabali, ukifungua mlango ikiwa hujatahadhari utaanguka.
Allah.
Kama kwenye Ansab huko kuna viwanja mathalan, mahali pengine kuna majabali, ardhi yako haiko mbali sana na jabali.
Subhanallah taala. Ndiyo.
Siku za mbele kwa na watoto hutaweza kufunga mlango siku zote, anaweza katoka mtoto akaanguka.
Naam.
Au unataka kujenga nyumba uiajirishe, uchukue uajiri, lakini usikae mwenyewe.
Ndiyo.
Au unataka kujenga nyumba mathalan mahali karibu na kazini kwako, lazima yote uyafikiri nyumba ile unataka kujenga wapi toka mwanzo.
Kwa maana Sheikh Musallam, kama vile utakwambia sio ili mradi mtu upate pa kuishi tu, la kuzingatiwa hapa ni wapi utaishi na nyumba ipi ambayo utakayoijenga.
Sawa sawa, Sheikh Rashid, ndio ujue lazim.
Naam.
Yani kuna watu mathalan wamejenga kwenye vijiji vilikuwa njia inapita mbele ya nyumba, ukifungua geti tu.
Allahu akbar.
Na imetokezea hadithi nyingi, watoto maskini wanacheza mpira, ukitoka nje anakimbia moja kwa moja, afikiri kutizama.
Naam. La ilaha illallah. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo wewe unajua kama una watoto, unajua kuona hivi, tizama wapi unapotaka kupajenga. Pasiwe mahali, kuna mahali unaweza kujenga pa family, kuna mahali unaweza kujenga kwa watu wazima, kuna mahali unataka kujenga kwa sababu ya wagonjwa walikuwa lazima watumie vigari, wapi utafanya ili uweze kuwafanyia kuingia kwa urahisi na kutoka.
Naam. Naam. Naam.
Vitu vingi lazima kwanza slope.
Kama ile slope.
Aiwa, aiwa.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo yote hiyo kwanza mahala unataka kujenga. Mara nyingine kuna mtu mathalan mwanawe katika familia yake anao pumu, azma, utaenda kujenga mahali karibu ya kampuni iliyokuwa inatoa vumbi au nini, ewa, ina maana wewe maisha yako yote utataka kuishi pale na unajijua kwa una hii maradhi ambayo yanataka uwe mbali na mavumbi na kitu chochote maeo.
Pamba ni naam, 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 naam. Naam. Uchafu wa hewa. Naam.
Kwa hivyo jaribu, kama huna budi uza, tafuta pengine pale kwa mbali kidogo pale kwa hivyo.
Naam.
Kwa hivyo vitu vyote hivi nahitajia kuvinini.
Naam. Hili nafikiri labda Sheikh Musallam unatupeleka katika kuzingatia swala la kuchukua lakhdh bil asbab, kutafuta sababu ambazo zitakuweka wewe katika amani zaidi. Na hii ni Uislamu, yani kuna ulizungumzia swala la at-tawakkul wat-tawakkul, kumtegemea Allah kikweli na vile vile kuwa mtu ni mwenye uvivu na unasema kwamba mimi nategemea.
Naam.
Kwa hivyo mtu akichukua sababu ambazo zitampelekea katika amani, hiyo peke yake ni amani kama wanavyosema.
Naam.
Na Waarabu wanasema albab liji min rih siddu wastarih, mlango unaingiza upepo ufunge, na vile vile utakuwa mwenye kustarehe.
Wastarih. Naam Sheikh. Mashaallah. Naam. بالضبط.
Vile vile Sheikh Musallam al-KHAIFI anapozungumzia swala la vitu gani ambavyo mtu anatakiwa avizingatie anapotaka kujenga.
Haya, kwanza kabisa kama ulivyosema Sheikh Rashid, maneno yako mashaallah ni kuchukua sababu.
Naam.
Mashekhe wetu wanasema kuwa khudh al-asbab kaannaha kulla shay, chukua sababu kama ndo hamna kitu kingine, ndio hicho tu.
Naam.
Thumma tawakkal ala Allah kaannaha laysat bishay, halafu tawakkal kwa Mwenyezi Mungu kama zile sababu si chochote.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Lakini usifanye ukasema mimi tawakkal ala Allah tu sababu si uzuri. La, chukua kila sababu ya kuweza kukuepusha wewe na mabaya, ndio unavyotakiwa Muislamu, kama ndo kila kitu chi sababu.
Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini halafu unapokuja kutawakkal, sema ya Rab, nishachukua sababu zote, lakini mimi ninajua juu ya yote haya anoniweza kunikinga na mabaya yote ni wewe tu subhanahu wa ta'ala.
Ni wewe, mashallah, mashallah.
Kwa hivyo hivyo ndio tunavyotakiwa step tuchukue. Kwa hivyo kama tumetaka kujenga nyumba, kama tulivyosema mwanzo, mahala sasa nyumba yenyewe kuijenga, Nyumba kuijenga, tuseme shekhe, kama wewe, mara ya pili turudie mambo, kama una mtu mzima, una watoto wadogo, kuna watu wengine wanaweza kufanya design ya nyumba iwe tuseme kama kwenye dining room pale wanapokula iwepo juu kidogo, na mahali pa makaaji, sijui sitting room wanapoita, inakuwa imeshuka chini kidogo, alafu ewa.
Naam, naam. Astaghfirullah. Ndio. Sebuleni naam, naam.
Sasa wewe unapoanza kuchora ile nyumba, tizama vitu gani vinaweza kusababisha hatari kwa mtoto anaotambaa, ikiwa kwa na mtu mzee, ikiwa hataweza anakwenda kwa kifimbo, anaweza wapi akajikwaa akaanguka. Kwa hivyo ukiwa wewe una watu kama hao na unajua ndio nyumba unaijenga kwa sababu muishi nyinyi, wekeni kila kitu sawa.
Naam. Naam, naam.
Mzee, kama wanavyosema katika kaida kubwa ya mambo ya safety, kwanza ni kutafuta yale mambo yalikuwa yanaweza kuwa hatari. Wanasema wazungu identify the risk, na hatari yote yale uyajue, hatari gani yanaweza kutokezea.
Uzitambue hatari.
Ewa. Ya pili wanasema una assess the risk, yani kama unaziqayim, tathmini zile risk zinaweza kumfaa nani, hali kitu tunachokifaa hichi kita sawa, ni sawa kwa watu wazima, kwa watoto wadogo, ikiwa kwa mwanamke ana mimba mathalan, ikiwa kuna mtu ana mgonjwa wowote, mtoto hawezi kwenda, wewe una mgonjwa wa miguu, kwa nini unafanya nyumba juu na chini?
Tathmini wanasema. Naam. Naam.
Utabidi upande ngazi au utafanya lifti au utafanya hivi.
Subhanallah.
Kwa hivyo vitu vyote hivi
Nimekumbuka hapa Sheikh Mselem, utanisamehe sana. Nyumba moja nimekuingia ya mmoja katika walimu wetu, nikaona kwamba kuna choo nje ya nyumba na kina slope kubwa tu.
ndio.
Nikasema, nikamuuliza Salamata, hii slope ya nini? Huu mteremko ni wa nani? Akasema ulikuwa ni wa marehemu mama. Ina maana alijipanga tu hapo mwanzoni, akajua kama katika nyumba kuna mgonjwa ambaye anahitajia slope au choo hasa cha labda mlemavu au hakadha, akawa tayari amefanya hivyo.
Subhanallah, kweli kweli
Naam.
bidhabt. Na hiyo ndio kutizama tuka mbele.
Naam. Naam.
Na mimi nasema, nampa nasiha kila mtu, unapojenga nyumba ifikirie slope, kuna siku utahitajia.
Ndio. Naam.
Ikiwa kwa sio kwa wazee wako, hata nafsi yako wewe, kuna siku singetabidi uchukue kigari au utumie kitu chochote, gongo, na ile slope itakufaa.
Naam. Kweli. Gongo.
Kwa hivyo mimi nasiha mtu ifikirie slope unapojenga geti la kuingilia ndani, fanyia mahali ambao kama hutaki kujenga sasa hivi, siku za mbele utajenga. Na hivyo hivyo kama nyumba unavyojenga, tuliwahi kuzungumzia kabla, vitu unavyotia kwenye nyumba, mawaya ya umeme mathalan.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Usifanye siku za mwanzo ubakhili kununua vitu vya urahisi ambao siku za mbele unaweza kuwa wewe ukaongeza viriali vitatu vinne kwa sasa hivi zaidi, lakini itakufadhia nyumba yako.
Ndio.
Lakini leo utaenda kwenda kutafuta kile kwa cha rahisi daima, halafu kitasababisha moto kwenye nyumba au kitasababisha kimkamate mtu shock au hivi. Vitu unavitia nyumbani vyote lazima uvitizame vilikuwa vizuri, kwa sababu visikusababishie mambo kama hayo mabaya.
Hapa limejia swali muhimu sana Sheikh Mselem, katika kuchagua mjenzi wa nyumba vile vile, unajua mtu anazingatia zaidi bei ya mjenzi kuliko quality, ubora na uzuri wa ujenzi. Hili unazungumzaje Sheikh Mselem?
Hizi Sheikh, kama mithali tunaisikia wanasema, jamaa, ni bora kutengeneza ufa au utakuja kutengeneza ukuta.
Kuliko Naam, naam.
Kwa hivyo kwa mithali hii ni bora we leo ufanye mapema, utafute mtu alikuwa ana ujuzi, contractor amini, na unamjua na umemsikia watu kishajengea watu hawajapata mashakili nao.
Contractor. Ndio.
Alafu ndo tizama, kama mtu daima unapotaka kununua gari unaulizia jamaa waliokuwa wanayo ile gari vipi na mashakili yoyote kabla hujaenda kununua, kwa sababu hutaki wapate, unachukua khibra.
Ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo mjenzi, tafuta wale watu waliokuwa washajengewa na yule mtu, muulize, katizame, aulize yule mtu hali kama umepata mashakili yote.
Kaone nyumba zao wamezijenga vipi?
Kuna watu wanaambia utakujengeni kwa miezi 6, inakaa miaka 6 hawamalizi mashakili mpaka mahakamani na hivi.
Miaka 6, Allahu akbar. Naam.
Kwa hivyo tunajua mambo ya ujenzi ni mambo kama Waswahili, nimesikia mara moja mithali wanasema, ukitaka kumwombea mtu dua mbaya, muombee ajenge.
Naam.
Uchukue mkauli mzuri, uchukue mtu anakuwa na ujuzi, ana watu wake wana ujuzi.
Ndio.
Kuna mkauli mwingine wanakuletea watu ma third party kama wanavyosema, kikundi cha huyu, mara anakuletea jamaa alikuwa plumber, yeye ndio kaharabai, anakufanyia anakuharibia mambo kwenye nyumba.
Naam. La ilaha illa Allah.
Siku za mbele mikuta inaanza kuliki kila mahali, maji yanatoka, maji yanatasarab.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo Uzuri kuchukua mtu alikuwa anajua mambo yale.
Umezungumzia swala la kwamba vitu ambavyo unatakiwa mtu vichukue, bila shaka unatakiwa uongeze pesa kidogo ili uhakikishe kwamba ni vitu imara, ni endelevu ambavyo vitakaa na wewe muda mrefu. Ni vitu gani vingine pamoja na vitu vya umeme, Sheikh Musallam?
Kama vitu vya umeme hivyo hivyo, kama ukichukulia mathalan vitu vya pipe za maji, hivyo hivyo pipe za maji ni uzuri kuchagua pipe nzuri kwa sababu ziko ndani ya ukuta.
Ndio, ndio.
Vitu vilikuwa tabu kuvichange baadaye, ni ubora kuvichagua vitu vizuri kwa sababu vitabaki ndani au itabidi uvunje ukuta uvitengeneze.
Na ndio mshipa wa nyumba.
Aiwa. Kwa hivyo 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 mapaipe ya maji, mambo ya matanki juu unayoyaweka ya maji, mambo ya kaharaba kama mahita.
Ndio. Na
Watu wengi tunasikia wanakufa, wanapigwa umeme kwenye choo kwa sababu mahita yao labda hayajakuwa tengenezwa uzuri, hayana ile earthing kama tunavyosema, unaoipeleka kwenye ardhi ili ikitokezea umeme wote uende ardhi, usipige wewe.
short. Ndio. Ndio.
Mambo ya jikoni, tuseme pipe za gesi unapoenda kuzijenga ndani ya ukuta zinatoka nje, silenda liko nje. Daima tunawapa nasaha jamaa kuwa silenda liwepo nje, lakini liwepo mahali kwenye kivuli, ulijengee, liwe mbali na watoto, liwe mbali na jua, alafu weke pipe nzuri.
Ndio. Naam. Ndio.
Zinakuja pipe mathalan za shaba, pipe nzuri unazitia mpaka ndani, panya hawezi kuzila.
Ndio.
Kuna watu wengine mathalan, Mungu atuhidi na wao, wanaenda kutoa nje mpaka ndani ile pipe ya raba.
Ndio. Amin. Allahu akbar.
Ile pipe ya raba atakuja siku panya, siku moja Mungu apishe mbali, ataitoboa, italiki gesi, itasababisha bomu kwenye nyumba yako.
La ilaha illallah.
Kwa hivyo vitu kama hivi uzuri, vitu vya kaharaba vyote vya umeme hivyo vinavyotumia ndani ya nyumba, mataa, kama tulivyosema mahita, vitu hata pasi utapokuja kuweka nyumbani kwako, vitu kama hivi, vitu vyote unavyovitumia kwenye nyumba yako, jaribu kuchagua vitu vilivyokuwa vizuri, vizuri, havina hatari.
Naam. Katika labda unaweza kuwa unakumbuka Shekhe, kama utakuwa unakumbuka labda kuna kisa, ili mtazamaji vile vile apate, unajua katika visa unapata faida. Kisa umewahi kusikia labda katika mambo ya hatari yameyotokea ndani ya nyumba au nje ya nyumba. Tuanze na labda na ndani ya nyumba.
Ewa. Ndani ya nyumba na shaka watizamaji labda wamesikia hata hapa hapa Omani, kuna mara ngapi tunasikia family nzima imechukuliwa na moto.
Ndio. La ilaha illallah.
Na moto kwenye nyumba inaweza kuwa inasababika kwa vitu vingi, kama tulivyosema, kitu cha kwanza mawaya ya kaharaba, hiyo mambo.
Kama
Ya pili, vitu unavinunua unavitumia nyumbani. Ya tatu, hizi plagi unazitumia alafu ukazijaza ma vitu vitano sita pamoja mpaka vikapata moto.
Na plug pia eh? Naam.
Vitu vidogo vinatumiwa hasa kwa siku hizi, kama watu wa mambo ya majanga, watoto wako nyumbani wanasoma, kila mmoja ana makompyuta mathalan, mawaya unapitisha kila mahali, chaja zile za telefoni, aiwa muhawala, aiwa vitu vyote hivi vinaweza kusababisha moto.
Extension muhawwal. Naam.
Kwa hivyo na lilasaf kwa moto huu mtu unaweza kusema mimi nikiuona nitauzima, lakini unaweza kuwa umelala na kaharaba inafanya kazi ikasababisha moto.
La ilaha illallah. Ndio.
Kwa hivyo hiyo moja katika hatari kubwa kwenye nyumba, mambo ya moto, mambo ya gesi, lazima tuyatizame yote, vitu vigani vya hatari tujitengeneze toka mwanzo, tuviweke sawa kabla hujalala. Vitu ulikuwa huvihitaji vizime. Kuna watu utaona anaona tabu, ataacha plug iko kwenye nini mpaka ewa viko mbali,
Naam. Switch za matelefoni, TV, na
ewa. Halafu ukiwa na mtoto mdogo, kuna plug zile nyingine zizibe, kuna vi plastic vinauzwa sengine kwa ewa vifiki, lakini hatari yake kubwa.
pesa hata 50 haifiki. Kweli sana.
Maana mimi namjua mtoto katika jamaa yetu mmoja maskini.
Unaonaje Sheikh Musallam kisa hicho? Twende katika mapumziko, tumtamanishe mtazamaji afu tarudi inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah,
Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi. Sheikh Musallam ana kisa kizuri cha mtoto inshallah, utakisikia baada ya mapumziko mafupi inshallah.
inshallah.
Jazakallah khair.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote.
Tumerudi Tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa Istiqama, tunakupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo tena na shekhe wetu mpendwa Shekhe Musallam al-Khaifi. Asalamu alaykum Shekhe, karibu tena.
Alaikum salaam wa barakatuh Sheikh Rashid, ahlan wa sahlan, ahlan wa
Hii tabasamu yako inatupa safety.
sahlan. Hii ni na reflect wewe Sheikh Ramadhani.
Shekhe wangu, kisa kile cha mtoto bado mpendwa mtazamaji amekaa anakisubiri kwa hamu.
Aiwa, huyu mtoto mmoja katika watoto wa jamaa zetu, na lilasafi shadid alikuwa mtoto mdogo bado anacheza cheza kwenye TV na ndugu zake, lakini ndugu zake wakaondoka kwa sababu kwenye nyumba wamenunua ile plug ilikuwa ina macho mengi, ile ilikuwa huna haja wewe kuweka penseli au kitu alafu uingize, unazijua hizi plug.
Naam. Naam. Vipo matundu yapo wazi.
Aiwa, yako wazi kabisa.
Subhanallah ta'ala.
Na ilikuwa kuna chupio ya nywele.
Nywele ndio.
Kaona kachoka na TV na kutizama makatuni, akaenda akajaribu kutia ile chupio, akafa yule mtoto mdogo maskini, kwa shote, kakamatwa na kaharaba.
Do kwa shoti. La ilaha.
Kwa hivyo vitu kama hivi tunahitajia sisi tunapoingiza kwenye nyumba. Ziko plug zilikuwa zinakuwa tabu kwa wewe kuingiza plug zile, ndo zinunue.
Naam. Hapa tunakumbuka wazi kabisa Sheikh wangu, samahani sana, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na mtaulizwa na Allah kuhusu kile ambacho mlichokichunga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nafikiri labda kuleta vitu ambavyo vina amani na usalama katika nyumba ni muhimu sana. Naam.
Sana kabisa, sana kabisa Sheikh Rashid, kama unavyosema lazima sisi tuchunge kama tulivyosema mwanzo, tutafute vitu vya hatari vile, kwa nini kama hivyo tusiviingize. Ile imewekwa kwa sababu kwa wewe kupe tabu kuingiza, kwa sababu mtoto mdogo hataweza kuingiza.
Ndio. Naam.
Wewe ukienda, aiwa, bidhabt.
Wamewekewa watu wenye akili zao timamu. Naam.
Kwa hivyo wewe ukienda kununua kitu kama kile kwa sababu ya haraka tu unaingiza kila kitu machaji, ina maana kuna siku mtoto anaweza kunini. Kuna vitu vingine kama tuseme pasi au vitu vilikuwa vina waya, utaviweka juu kwenye meza alafu waya umeshuka chini. Fikiria kuna siku mtoto atapita atauvuta ule waya, na imeshatokezea mara nyingi pasi inamwangukia kwenye kichwa na mtobo wa kichwa.
Allahu akbar. Pasi la hawla quwwata billah.
Kuna birika la maji ya moto yale, hivyo hivyo waya unawekwa chini, birika liko juu. Ondosha, utafuta kitu weka juu ambao hawezi kuvuta mtoto.
Ndio.
Umefahamu?
Yaani kila mtu afanye tathmini ya watu wanaoishi nao katika nyumba na watu akili za watu katika nyumba vile vile.
Ataenda kuvuta vitu gani vina nini? Vitu bidhabt, bidhabt.
Mimi na watoto ambao hawalifahamu hili niliondoe.
Ewa. Ewa.
Kuna tumeshafika katika nyumba watu wote wana akili zao, basi hapo inakuwa tasarruf akhar.
Kweli. Kweli, lakini watoto wadogo ndo zaidi wanapata maafa kwenye nyumba.
Naam. Subhanallah ta'ala.
Kama hii, hata hii pazia, hizi kamba za pazia, kuna watoto wamekufa.
Mara ngapi Sheikh amekufa? Naam, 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 naam.
Ewa, kwa sababu kamba za pazia tunaziacha chini, anakuwa ni mtoto anachezea, anajitia hivi, anaanguka, anajinyonga.
La ilaha illallah.
Mifuko hii ya kwenye inatoka madukani, unanunua vitu, unatoa mfuko, unauacha, alafu unaondoka. Unasahau ule mfuko, mtoto anaweza kuutia kichwani. Watoto wanajaribu, wanapenda kujaribu watoto.
La ilaha. Sahih.
Kwa hivyo tumesikia kisa ngapi zinatokezea, mtoto anajitia mfuko, anashindwa kuvuta pumzi, anakufa bila kukusudia.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo hivi vitu vyote tutafute kitu gani kinaweza kusababisha mabaya kwenye nyumba, tuvitoe, tuvitengeneze.
Hatari. Nafikiri Sheikh Mselem, kama nitakuwa labda pia inaingia katika fani yako, swala la television, yale ambayo yanaorodheshwa katika TV katika nyumba zetu leo, huenda labda baadhi ya movie, filamu au yanaorodheshwa katika baadhi ya channel huenda yakahatarisha mazingira ya nyumba. Hili pia unazungumzaje Sheikh?
Sana Sheikh, sana na kwa asaf, yani kunao baadhi ya vipindi wanakuambia usifanye hivi nyumbani.
Naam. Naam.
Unafahamu, wanaandika pale usijaribu hii nyumbani, do not try this at home.
Ndio. At home.
Lakini wewe mtu mzima unajua, yule mtoto mdogo anajua vipi?
Allahu akbar.
Hawezi yeye mwingine kusoma au hajaisoma mbilo mbilo, ile atakwenda atajaribu.
Naam.
Unatia nini sijui, unatia hichi, una mix na hichi, inatokezea kama rocket, unachukua kibiriti, unafanya hivi.
Subhanallah.
Yule mtoto anaona, yeye anafahamu kwa kuona, afahamu kwa yanayoandikwa. Kwa hivyo atakwenda yeye atafanya kile, itakuwa balaa kwa
Inahadithiwa hata mtoto mmoja alijaribu kumchinja au sijui alimchinja mwenzake kwa sababu ya kile ambacho alikiona.
lilasaf shadid.
Kwa hivyo nasema hapa katika kipindi chetu, Sheikh Allah kibarikie, ni kwamba hata yale ambayo yanaorodheshwa katika TV, tukizungumzia mambo ambayo yapo ndani ya nyumba, ni moja katika safety ambazo mlezi au msimamizi wa nyumba atakiwa ayazingatie.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Tukienda nje ya nyumba kwa sababu ya wakati wa kipindi Sheikh, tumezungumzia vizuri kabisa mambo ya usalama na amani ndani ya nyumba na yale ambayo atakiwa mlezi na msimamizi wa nyumba ayazingatie. Tukienda nje ya nyumba sasa, ni mambo gani ambayo labda anatakiwa mkazi wa nyumba ayazingatie sana?
Haya, kwenye nje ya nyumba, kitu muhimu sana kabla hata hatujatoka, nyumba nyingi siku hizi zina ngazi.
Naam. Ndio.
Unaposhuka ngazi zile, nyumba zimekuwa zimejengwa juu zaidi ya nyumba zilizokuwepo hapa kijijini kwetu, kipo hata kwenye nchi nyingine, kwa sababu zikija mvua nini, maji yasingie ndani, unakuwa unainyanyua juu ngazi na ngazi ya ndani hivyo hivyo.
Ndio. Juu ndio.
Zimetokezea aksidenti nyingi kwenye nyumba kwa sababu ya ngazi. Ngazi lazima uzifanye uzuri, lazima uzifungie pembeni, wasianguke watoto.
Ngazi Sheikh Musallam zina mahesabu yake.
Zina hesabu yake, zina ile urefuke wake wanasema riser, alafu hivyo hivyo na upana wake, zinakuja kwa calculation.
Allahu akbar. Aha. Aha.
Ukija kufanya riser slope, ukifanya kubwa, mara nyingine watu hawachori uzuri, inakuwa inabidi ngazi waifanyie riser kubwa zaidi.
Slope. Aha.
Ina maana kila siku utasikia watu wawili watatu wamevunjika magoti, wamevunjika ankle, kwa sababu nyingine zimekuja slope kali, kwa sababu wameshindwa toka mwanzo, hawajafanya mchoro uzuri.
Aha. Aha. Au slope kali. Na.
Kwa hivyo vitu vyote hivi lazima vitizamwe kabla.
Na.
Alafu hivyo kufunika zile ngazi, wote enda kutia mathalan vyuma ambao mtoto anaweza kuingiza kichwa chake. Mara ngapi inatokezea sisi katika accident tunaitwa watoto, anaingiza kichwa chake kwenye chuma anashindwa kukitoa, halafu anafanya maharaka, kichwa chake kinajipiga kinavimba, anashindwa.
Allahu akbar. Ndio. Ndio, ndio.
Wanakuja wengine wanataka kumtoa kwa nguvu wa nini.
Allahu akbar. Naam.
Sinaambia vitu kama hivi, vitu kwa tutazungumzia vipi vitu kama hivi kuviepusha, na hivyo hivyo kikitokezea ufanye nini, inshallah tutazungumzia baadaye.
Ndio.
Lakini leo tunazungumzia hii mahatari tu.
Inshallah. Ndio, ndio.
Jaribu tia kitu kilikuwa hawezi mtoto kuingiza kichwa chake nje.
Ndio.
Ukitoka nje ya nyumba, ngazi unoshuka zile zile, ikiwa na watu wazima au nini, watilie mkono kukamatia, kwa sababu wengi wanakuja maskini, wanajaribu wanaanguka.
Subhanallah taala.
Alafu kama tulivyozungumzia mwanzo, weka slope. Kuna wengine wanahitajia slope.
Slope.
Halafu kwenye nyumba hivyo hivyo, tizama nini unachokifanya nje. Lile geti kama mara nyingine tumeona kwenye YouTube mara nyingi geti kubwa linaangukia mtoto na wafanyakazi mara nyingine na nini, kwa sababu hawatii zile rollers zaidi, wanataka kusevu wale jamaa, wanakutilia mbili.
Watoto. Ndio.
Kwa hivyo ile geti likifunguka mpaka mwisho linakuwa haina kitu cha kuzuia, linaanguka.
Supporter.
Kwa hivyo usikubali, lazima ujaribu, make sure kwa unalifungua mpaka mwisho ukilijenga kabla hajahamia mtu nyumbani. Halafu ikiwa unawezekana kweli ni ghali kidogo, usitie la chuma, tia la aluminium, kwa sababu aluminium ni jepesi kidogo kuliko chuma. Kwa hivyo hata kija kuanguka la aluminium hatamuumiza mtoto sana kama ikija la chuma.
Chuma. Kuna unafuu.
Kwa hivyo tuchague vitu tunaviweka.
Naam, naam. Ndio.
Halafu katika mambo ya nje kwenye nyumba hivyo hivyo, tizama miti, kama unapanda miti, kama una nini unataka kuwekea watoto pembea, tizama uzuri wasipande wao miti wakaja kaanguka.
Naam. Naam.
Ule mtu unaofanya mara nyingi inatokezea kisa kama hizo.
Allahu akbar. Naam, naam. Naam.
Kama unataka kupanda mtende, mtende una miba. Ukitaka kupanda mtende mahali pa kukaa, sio mazraa, basi mimi nampa nasaha mtu ulete mtende ushakuwa mkubwa, uko juu, inauzwa kwa riali 100 mia nini, wanakuletea, wanakuchimbia, wanakuwekea mti ushakuwa.
Sahihi. Na siku hizi inauzwa, ipo.
Kwa hivyo ile mamiba yale hayapo tena.
Tena.
Lakini sasa watu wengine wataanza mti mdogo na nini, kila siku mmoja akajitoga hapa, akajitoga hapa, anaenda kuzichopa tu zile miba, anajitoga tena hatu nini, kwa sababu mtende mdogo.
Naam. La ilaha illallah. Na miti mingine Sheikh, labda ni miti ambayo inajulikana na watu wa ziraa, watu wa agriculture kwamba ni miti ya sumu.
Ndio sumu kweli, watoto wengine hawajui, wanaenda kula.
Vipi na hii Sheikh? Ndio.
Kwa hivyo miti kama ile usipande kabisa nyumbani kwako, usipande popote pale, usipande.
Na ikiwa indoor au outdoor. Ndio.
Hata kuna miti ya ndani hivyo hivyo ina sumu, watoto hawajui.
Ndio.
Mtoto mdogo hasa ndio kwanza yule anaanza kutambaa na kwenda, chochote cha mbele yake nikitia mdomoni, unajua.
Subhanallah ta'ala. Naam.
Kwa hivyo vitu vidogo vidogo, miti nini, chochote alikuwa mtoto anaweza kuchukua akakichoka akaingia mdomoni, bora wakamkaba.
Ndio. Kamkaba.
Yote hivi vitu tuvitizame, tuvitoe. Halafu hivyo hivyo nje, mambo ya magari, unapoingiza gari, mara ngapi tumesikia Sheikh Rashid watoto wanagongwa kwenye nyumbani kwao.
Ndio. Sahih. Sahih.
Mtu yuko na maharaka asubuhi, kaipaki gari yake, anarudi reverse, ana haraka, anamkanyaga mtoto wake.
Au mtoto yupo ndani ya tairi.
Au yuko ewa ndani ya tairi kama ile tumeona anacheza, watoto wanapenda kujificha jificha chini, au ana vitu vyao, vile gari vyao vinini.
Naam, naam. Ndio. Shekhe, hapa tunazungumzia nani mtoto, saa zingine akhi, yani likuli kabidi ratbin, yani kila mnyama ambaye yupo na sisi katika dunia hii ana haki Shekhe.
Kweli
Kwa hivyo unaweza kuwa tapaka wakati wa baridi hasa.
atapaka ewa, atapaka. Mara ngapi tunauza siku za baridi, wanatafuta joto, wanaingia ndani ya engine au hivi.
Naam.
Kwa hivyo uzuri kukumbusha Sheikh Rashid, piga buti la gari lile kidogo au honi kabla hujapiga stati, upate kuwafukuza paka.
Ndio. Au honi. Ndio.
Inatokezea kweli kitu kama hicho.
Ndio.
Na sisi tunawapa nasaha jamaa, ikiwa unarudi kutoka kazini huna maharaka, na wewe unaona unapoingia ushaona hamna mtu, ipaki gari yako kwa reverse, kwa kinyume nyume.
Reverse.
Kwa sababu gani? Unapokuja kutoka wewe unatoka ushaona mbele kuna nini. Kuna gari nyingine hazina kamera za nyuma, Sheikh. Kwa hivyo unaweza
Na kweli nikija pale kazini kwenu naona magari yote backwards.
sisi kazini ni lazima ukawa kwa backwards, kwa sababu tunajua mtu akija kutoka mara nyingine umepigiwa simu, kuna kitu kimetokezea, daima unapotoka una maharaka, unaporudi huna maharaka sana.
Wote lazima. Sahih, sahih.
Kwa hivyo unapotoka wewe, kwa sababu unatoka na maharaka most of the time, kwa hivyo ni bora isimamishe gari kinyume nyume, kwa sababu unapoondoka unaona nini mbele.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Lakini nyuma mara nyingi watu wanakuwa hawaoni, hata wanakuwa na kamera mara nyingine hawazitizami, washazizoea.
Subhanallah.
Kwa hivyo ni kitu kama hicho kinatakiwa kifanywe. Na vitu vingine Sheikh, vidogo vidogo miukuta, mara nyingine mambo ya security Sheikh yanasema yanagongana na mambo ya salama.
Gongana.
Tuseme mtu unaogopa mtu asiibe kwenye nyumba yako, unatia yale machuma magrili yale unaita kwenye madirisha, lakini ukae kujua kwa ukiatia yale machuma hivyo hivyo yanakuepusha wewe kutoka ikitokezea hatari.
Ndiyo. Hatari.
Ewa. Kwa hivyo bora ima utie vile vyuma walikokuwa ndani, unaweza kuvifungua, au kama mimi nyumbani kwangu sijavitia kabisa vile vyuma, nimetia makamera. Unafahamu kamera na kuna sensa ile ile system unaweza kuitia sensa, akifungua tu dirisha anapiga kengele na inanionyesha kwenye telefoni yangu.
Aha. Ndiyo. Allah.
Siku hizi imekuwa rahisi sana hivi vitu.
Dunia yote ipo mkononi.
Ewa, kwenye telefoni inanionyesha kuna kitu kimefunguliwa hapa dirisha.
Naam.
Unafahamu? Na hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa kushatia vile vyuma, kama mara nyingi tumesoma hatari zimetokezea moto, wameshindwa kukimbia kwa sababu yale machuma yaletiwa, hawawezi.
La ilaha illa. Chumba ikawa jela.
Ewa, chumba imeshakuwa jela bidhaa.
La ilaha.
Wewe unazuia watu kutokuingia, lakini unajizuia wewe kutoka hivyo hivyo.
Subhanallah ta'ala.
Kwa hivyo yote haya tuyaqayim, tunapotokezea kitu kama hichi tufanye nini?
Aha. Tukizungumzia inapotokea hatari ya moto Sheikh, labda kwa jirani au ndani ya nyumba, jambo la kwanza la kulifikiria, najua mtu pale anakuwa akili wanasema sio yake tena, lakini kama mtu atakuwa amepata taaluma kupitia nyie watu wa safety, Sheikh Musallam, jambo lipi la kwanza kabisa kulifikiria?
La kwanza kabisa usifikirie kuzima moto. Jambo la kwanza fikiria wewe na watoto wako au familia yako, vipi kukimbia.
Kwa nani aula, watoto wewe?
Kwenye ndege wanakuambia jitie oksijeni wewe alafu watoto, lakini kwenye nyumba unajua kitu kama hichi mtu huwezi kukipanga, inategemea ile hatari.
Ehe. Ehe. Naam.
Kwa moto ndo kwanza umeanza tu, ni moshi nini, unaweza kuwalini watoto, fanya nenda kwa waokoe.
Ndio.
Lakini mimi hata nikisema hapa, anza wewe ukikimbia, katafute kitu cha kuzima moto, haitokupa kwa moyo wako mwenyewe moja kwa moja, utakwenda automatic, utakwenda kujaribu kuwaokoa watoto wako.
Scenario itakuwa tofauti bila shaka.
Lakini kama tunavyosema, nyumba zikiwa hazina kitu, madirisha yale ikiwa sio haiko juu, unaweza kutumia kama ni ile ya kukimbilia.
Ndio.
Halafu hivyo hivyo jaribu wewe kwanza, kitu cha kwanza kuondoka wewe na watu waliokuwepo ndani kuwaokoa.
Kuokoa.
Hiyo ndio kitu cha mwanzo.
Ndio.
Halafu fikiria vipi kama unaweza kuuzima ule moto, kama unao ile ya kuzima moto, ile extinguisher, unao maji. Kama unataka kutumia maji, nenda kwanza kazime kaharaba, kwa sababu ukija kuzima moto na maji, ikiwa kitu cha umeme, yale maji yatakupiga shauto wewe.
Ehe. Na hapa linakuja swali muhimu sana Sheikh Musallam, aina za moto.
Aiwa, tuna aina nyingi za moto.
Ehe.
Kuna moto wa vitu vya kaharaba, kuna moto wa gesi, kuna moto wa oil wanaita class B oil hizi zinawaka na hivi, na kuna moto wa vyuma, lakini si zaidi vinatokezea ni vyuma kama ma aluminium, magnesium wanaita zile, zinaweza kuwaka moto, zinao vyombo vyake hasa vya kuzimia vile, havitazimika kwa maji wala kwa mchanga wala chochote.
Ehe. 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 Kuzimia. Allahu Akbar.
Alafu vitu zaidi tuko tunavyo ndo wanaviita class A, huu moto wa kama mbao, mapazia, manini, vitu vya nyumbani, mafurniture.
Ndio.
Hii ni class A, hii unaweza kuzima kwa maji.
Maji kawaida.
Ewa, lakini umeme huo umeuzima hivyo hivyo.
Aha.
Hatari kubwa, kwa sababu ikiwa inawaka moto mahali kuna umeme ushawaka, waya ushaondoka, ukitia maji, unajua maji ni kama waya.
Allah. Naye unafikisha.
Ewa, ukija kunini utakukamata wewe. Kwa hivyo lazima uwe tahadhari.
Ndio.
Kitu kizuri kitokezea chochote kama hivyo, kwanza nenda kwenye switchboard pale, zima kila kitu, umeme.
Umeme. Aha.
Ewa, naam.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hizo tunaweza siku za mbele Sheikh Rashid tukaleta hapa ya kuzimia moto, tukazungumzia hizi klasi mbalimbali za moto na utumie anga gani au kitu gani cha kuzimia moto kama ule.
Tutafurahi sana. Umesikia mpendwa mtazamaji, Sheikh wetu atakuja na tools na vitu vyake vyote hapa katika studio. Tuhakikishe kwamba unapata taaluma kamili ya safety ili upate kuishi katika amani inshallah. Kama nasema nchi yetu ni Omani, imani ya mashekhe. Musallam, vile vile tunapozungumzia swala la Tahadhari zipi ambazo lazima mtu azichukue ili aepushe yote atayozungumza?
Kama tulivyomwanza mwanzo Sheikh Rashid, labda tutamalizia.
Ndiyo.
Kitu cha kwanza, mtu daiman unahitajiwa, tumefundishwa dhikr. Unasikia mtu ukiingia nyumbani kuna dua fulani unaomba, ukitoka nyumbani kuna dua unasema, zile dua zinahifadhi.
Ndiyo. Bila shaka. Allahu akbar.
Allahumma inni a'udhu bika an azilla uzalla adilla udalla adlima, na dua nyingine zozote.
Naam, naam.
Kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma inna nastaudiuka ahli wa baiti wa manzili wa ahli.
Aiwa, masha Allah, tabarakallah, naam.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo sisi kama tulivyoanza mwanzo, chukua sababu kama ni kila kitu, halafu zidharau kama si kitu zile sababu, tuwakil kwa Mwenyezi Mungu.
Kumtegemea Allah.
Naam.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo lazima tufanye vyote mbili.
Balance.
Ukikamata moja kuliko nyingine, ukienda sana kumtegemea Mwenyezi Mungu tu bila kuchukua sababu, wewe unakuwa mutawakil, sio mutawakkil.
Allah.
Na ukichukua sababu tu sana bila kumtegemea Mwenyezi Mungu, wewe unakuwa kama katika watu mushrik, au unakuwa unatoka katika kani. Lakini dini yetu sisi dini alwasatia.
Naam.
Kwa hivyo unachukua sababu kama ni kila kitu, halafu unazidharau, unasema ya Rab, nishachukua hizi sababu zote, nimeshatengeneza nyumba yangu, nishaondosha vitu vya hatari, nisha nini, sasa hivi ya Rab natuwakkal alayk kwa watoto wangu, kwa familia yangu. Na
Linabaki swali moja muhimu sana katika kipindi chetu Sheikh Musallam, hizi taaluma ambazo tunazungumza sisi labda huenda tukazifahamu sisi kama ni watu wazima, atazifahamu baba, atazifahamu mama, atazifahamu labda mtumishi katika nyumba ambaye tayari wameshakuwa ni watu wazima wenye kufahamu, lakini pia vipi ahakikishe kwamba huyu mzazi ya kwamba hizi taaluma pia zimemfikia mtoto wake mwenye miaka 17, 6, 5, 10?
kweli Sheikh, hiyo ni kitu kizuri sana. Sasa hivi tunapelekeana sisi ma YouTube manini. Mimi nawaambia wazazi hivyo hivyo, mkipata chochote habari cha usalama, cha mambo ya safety, wapelekeni watoto wenu, wache watizame.
Au katika YouTube nyumbani wawashie mambo ya safety.
Halafu aiwa aiwa bidhabt, wache waone.
Huenda baadhi ya safety wenzetu ambao wametutangulia, na lazima tukiri hivyo, huenda kuna safety ambazo wanaziact watoto wadogo.
Ndio sana Sheikh. Mie Sheikh nimekwenda Uingereza mara moja, rafiki yangu nilosoma naye katika mambo ya kuzima moto Uingereza alinialika siku moja kule, nikienda kaonesha yeye sasa hivi kisha kuwa kachukua takaud, hafanyi kazi tena, lakini kwa jumulisha wa watu wamenunua building kubwa.
Naam.
Lile building Sheikh, kila floor moja inafundishwa mtoto mdogo katika sign za njiani, toka yeye ni wa kindergarten, watoto wa nini hawajaenda hata safa ya kwanza.
Mashallah.
Kuna gari za kaharaba zinaonesha zile zebra cross, lazima usimame, traffic light nini ufanye, wapi lazima wewe umpishe mwenzako.
Allahu akbar. Mashallah.
Wanafundishwa Sheikh toka wadogo, hata hawajaanza klasi ya kwanza, vipi kanuni za njiani, vipi mambo ya safety ya nyumbani, vipi mambo ya safety ya kucheza, yote kila floor unakwenda kuna wamefanya kitu kimoja.
Allahu akbar.
Kwa hivyo wametutangulia kidogo katika mambo kama haya.
Mashallah taala. Usalama.
Kweli wanahitajia watoto toka udogo waanze kuwafundisha.
Ndio, ndio, ndio.
Leo wewe mtoto mathalan hujamfundisha mambo ya salama na nini, halafu ndo kwanza anatoka kwenye anaanza kwenda kulia, kapata lenses ndo kwanza miaka 17 18, unaenda kumnunulia gari ya sport ina 500 horsepower, unamuua.
Allah kabisa, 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 kabisa.
Unamuua. Wewe hata watu wa zamani kabla hawajaanza kupanda farasi wanaanza kupanda punda, alafu anaanza kupanda, anamfundisha kupanda yule poni, yule farasi mdogo, akishajua ndo anampa yule farasi mkubwa.
Na
Wewe leo mtoto wako ndo kwanza kapata lenses, unaenda kumpa gari kama ile, unataka nini? Unategemea nini?
Subhanallah taala.
Kwa hivyo lazima sote tufikirie vitu vyote tunavyofanya kwa nini kitamfaa mtoto. Na
Na nadhania labda Sheikh Musallam, uwepo wa YouTube leo, nafikiri YouTube ni university tosha kwa wengi. Najua sisi vijana ambao walikuwa wana kazi leo ni makapenta wazuri sana, wamejifunza fani mbalimbali na wameweza kuwa na utajiri, wengine wamepata kazi za daima za kuwapatia pato la kila siku. Lakini pia watoto pia nafikiri bila shaka katika YouTube zipo baadhi ya video ambazo ni zina taaluma safety zinazowafaa wao.
nyingi sana, nyingi sana Sheikh Rashid zipo, lakini kama tunavyojua sote watoto wetu siku hizi wanafuata nini? Wanafuata vitu vilikuwa vina ma action, vitu vya mipira, vitu aiwa aiwa, unafahamu.
Kata uwavunja.
Kwa hivyo watahisi hichi kitu kitanichukulia time yangu, si kitu muhimu.
Na na
Kwa hivyo lazima nahisi mimi wazee wakae na watoto wawalazimishe watizame kitu kama hicho.
katika dakika moja iliyobakia, Shekhe, nasaha yako ya mwisho.
Nasaha yangu ya mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atuepushe sote na mabaya, na daiman nataka watu unapokuwa nyumbani, unapokuwa njiani, unapokuwa popote, jiulize nini kinaweza kutokezea, na kikitokezea nini itabidi nifanye.
Amin. Amin. Aha. Tahadhari ambazo natakiwa nizichukue.
Aiwa, daiman ukiona kitu nyumbani, nini kinaweza kufanyisha hichi? Ukiona meza kama hii Sheikh Rashid ina nchi hivi, ina chongo, Vipi mtoto ndo kwanza akaanza kwenda, hali anaweza siku moja akajitega akajipiga kwenye chongo hii akajiumiza jicho.
Na Allah.
Imeshatokezea mara nyingi. Tuzifunike hizi chongo. Kunao vitu vinauzwa vya kufunisha chongo za nini.
Safety.
Vipi mlango unaweza kumbana mtoto vidole? Vipi wewe njiani unaweza unapita mahali kuna magari huku kuna magari huku kwenye vijiji, fikiria kuna mtoto anaweza kutoka na mpira ghafla, hali wewe utakuwa na una uwezo wa kupiga breki ukazuia kabla hujamgonga.
Na.
Daima unapokuwepo njiani, unapokuwepo nyumbani, unapojaribu kufikiri kitu gani kinaweza kutokezea na kitu gani unaweza kufanya kuepusha kuto kujidhuru nafsi yako au kudhuru mwenzako.
Huyu alikuwa ni Sheikh wetu mpendwa Sheikh Musallam Al-Khaifi akiturudisha pale pale katika aya tuliyoanzia kipindi cha leo, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Sheikh Musallam wafikisha, Allah ajalie haya na mengine utakayoyafikisha fi mustakbal na uliyoyafikisha katika mzani wa mema yako.
Barakallahu fik Sheikh Rashid, nakushukuru mara ya pili sana kwa kutualika, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufaidike sisi na wenzetu wote insha Allah.
Hapa ni nyumbani, karibu kila siku Sheikh.
Insha Allah. Asante Sheikh Rashid.
Wanasema Waarabu wa leo taal kiliom.
Masha Allah, insha Allah Sheikh Rashid. Jazakallah khair.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Nafikiri labda faida ni kubwa tumeipata mimi na wewe. Hadi tutapokutana katika jukwaa la Istiqama. Kumbuka daima jukwaa la Istiqama litakuletea mazuri uyapendayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kuna kwa Sheikh.
Barakallah. Mpaka jioni.
Hadi pone.
Hadi peponi insha Allah. Jazakallah.
Jazakallah khair. Ahsan.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani Istiqama, wageni mahodari kila kona.